Yako, mkaribishe kwa ibada, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Mkaribishe mwingine, mwambie karibu na usikie uko mahali pasawa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. So amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So our topic today, tunaenda kusoma topic yetu ni kwamba keep calm, Jesus is in the boat. Amen. Tulia tu, Yesu yuko wapi? Jesus is on the boat. So tutaenda kusoma katika kitabu cha Marko 4:35, na vile tunajua watu wakiwa baharini kuna vyombo ambavyo huwa wanatembelea katika bahari ili waweze kuvuka ng'ambo nyingine. Huwezi kutembea juu ya maji, lakini kuna vitu ambavyo Mungu amepatia watu hekima ya kuzitengeneza zile vitu ili ziweze kuvukisha watu ng'ambo nyingine waweze kutembea nazo, kama vile tunatumia magari kutembea nayo barabarani, tunatumia ndege kupaa, ndege inapopaa juu ili itembee katika hewa. Hivyo hivyo Mungu naye kuna vitu ambavyo amepatia watu uwezo waweze kutembelea nazo katika bahari. Kama vile tunajua kuna vitu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaenda kusoma ya kuwa tutulie katika safari hii, tuko na Yesu ambaye yuko pamoja nasi katika kutembea na sisi mahali popote ambapo tunaenda. Kwa hivyo haijalishi ni nini ambacho pengine unaweza kuwa unakipitia katika maisha, lakini kunaye Mungu ambaye alisema hata tuacha kamwe. Inaweza kuwa saa ingine unaomba lakini unaona mambo yako hayaendi. Unaona saa ingine mambo yalikuwa mazuri lakini kwa ghafla tu yamebadilika. Huyo huyo Mungu aliyekuweko wakati mambo yalikuwa mazuri, hata wa sasa yuko tu, hata kama mambo yako mazito, hajabadilika, yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo haijalishi saa ingine maisha yakibadilika, haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, lakini yuko Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Kwa hivyo katika kitabu cha Marko 4 hapo ndio tunaweza kusoma our main text in the book of Marko 4
Marko 4
kuanzia mstari wa 34 na 5.
4 na 5.
35, 4:35.
Nitasoma Marko 4 mstari wa 35. Inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Niendelee.
Yeah, 36.
Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alipokuwapo katika shetari amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? 41. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Amen. Mungu abariki neno lake.
Amen.
Amen. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na wale mitume 12, na yeye kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Na hata ukiangalia pale nyuma utaona alikuwa anafundisha akipeana mifano tofauti. Na kwa sababu ya hiyo jioni imefika na akawa amechoka kama mwanadamu tu, kama vile unaweza fanya kazi yako ukachoka, maana yeye ilikuwa 100% alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sisi tukiwa wanadamu huwa tunachoka na tunatamani tu tupate mahali tupumzike, yeye akaona ni vizuri akalala pale katika shati.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kile chombo cha kusafiria pale baharini akalala pale, maana aliwaambia na tuvuke ng'ambo nyingine. Ilikuwa ni jioni na walikuwa wako baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi hii bahari hapa Malindi tunapoenda mahali pale jioni jioni huwa kuna mawimbi makali sana, si kama pale asubuhi maji imeshaenda, lakini jioni maji wakati inarudi huwa iko na nguvu sana. Kwa hivyo huwa kuna mawimbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Yesu akamwambia na tuvuke ng'ambo nyingine, na Biblia inasema wakamchukua vile vile alivyokuwa, na akalala usingizi. Na wale mitume wako pale katika kile chombo wanaelekea ng'ambo nyingine, lakini Yesu Kristo amelala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ghafla bahari ilikuwa iko sawa, bahari ikachafuka, mawimbi yakawa yako mengi sana, kile chombo kinataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pale chini inasema nini? Biblia imetuambia pia wakauacha mkutano wakamchukua vile vile alivyokuwa alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Kwa hivyo haikikuwa kile chombo peke yake, kulikuwa na vyombo vingine pia. Kwa hivyo ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa yale mawimbi yalikuwa ni makali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mwenyewe alikuwepo katika shati, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Haleluya.
Amina.
Imagine the captain mwenye ametuambia sasa tuvuke, sasa yeye amelala na hatari ndio hii, uoga, hofu, shaka zimeingia wale mitume. Haleluya.
Amina.
Wakamwamsha, akaamka, akaukemea upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Amen.
Amina.
Because God, Jesus is God. Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu. Na tunaposoma Genesis katika kitabu cha Mwanzo tuliona aliumba mbingu na nchi. Vitu vyote tunavyoviona hapa ni kwa uwezo wake. Hata hiyo mawimbi yeye ndiye aliumba, bahari yeye ndiye aliumba, upepo pia yeye ndiye aliumba. 'Cause ako na authority ya kuamrisha inyamaze na ikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Because he is the creator of everything. He has power over nature. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaondokea akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hamna imani, nimekuwa na nyinyi wakati wote, mnaona ishara zile. Ni kama anauliza, mmeona yale mambo yote nimefanya, bado hamna imani? Haleluya.
Amina.
Zingine sisi ni waumini, sisi ni watu, we are believers but we don't believe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni waumini na hatuamini. Kwa nini tunaitwa waumini? Kwa sababu tunaamini. Lakini sasa mambo mengine ikitokea mazito, tunaanza kuwa na shaka na uoga, kwa sababu ile imani yetu na inakuwa chache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo kunaye huyo Yesu, hata wa sasa tuko na yeye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuambia hayo, 41 inasema wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jesus is so powerful and Jesus is God. Maana hapo mwanzo inasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni yeye, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So they worked together, kwa pamoja, wakahakikisha kila kitu kiko sawa, and they are three in one. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo alikuweko hata kabla ya mbingu kuumbwa, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Yesu Kristo alikuwa katika ulimwengu huu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo haimaanishi walipokuwa wanatembea na Yesu eti hakutatokea mawimbi. Mungu, je, swali naweza uliza, Yesu Kristo alikuwa anajua kutatokea mawimbi? Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni swali naweza kukuuliza. Jibu ni kwamba ndiyo, alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Yesu Kristo hata wa leo anajua wewe utapitia mambo mazito. Anajua sometimes mambo huwa ni mazuri, lakini unaangalia ghafla mambo imebadilika. Unauliza, je, Yesu huoni mimi ninaangamia katika hali hii? Tunaweza kuwa tu kama hao mitume, tunapopitia mambo mazito tunaanza kujiuliza, hey, Mungu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunapomuita katika Yeremia 33, maana that is the number of Jesus ya kumuita. Biblia inasema niite, that is the telephone number, kama ile yako 0707 what? Namba ya Mungu ya kumuita ni Yeremia 33 verses 3. Soma hapo mahali. Hiyo ndiyo namba ya simu yake. Haleluya. Ukimpigia hiyo ataitika. Haleluya. Na ataamka. Pengine bado hujajua namba yake. Hebu soma hapo tu inasemaje?
Yeremia,
33 verse 3.
nasoma Yeremia 33 verse 3.
Ndio.
Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Nitakuitikia. Kubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walipojua ya kuwa wako na captain katika ile chombo, walimuita naye aliamka. Na je, alipoamka mawimbi yalitulia ama hayakutulia? Yalitulia.
Yalitii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu walimuita. Na je, wangenyamaza tu wakasema tuendelee, ingekuwaje? Lakini kwa sababu walijua katika kila chombo kunaye anaye nguvu na uwezo, they had to call him. Hivyo hivyo na sisi asubuhi ya leo, sijui ni mawimbi gani hapo unayapitia. Inaweza kuwa unayapitia katika hali ya mwili wako, unaumia katika mwili wako. Inaweza kuwa unaumia katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unaumia katika kuwaza kwako. Answer is only to call upon Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimuita ataitika. Ataingilia katika, pengine ni afya yako imedhoofika, pengine ni familia yako, pengine ni watoto wako, pengine ni biashara yako imeingiwa na mawimbi, hata uko na hofu na shaka.
Lakini tukimuita yeye yuko pamoja na sisi, ako karibu na sisi, atatuitika, maana yuko ndani ya kile chombo ambacho tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na je, akiwa katika kile chombo kuna uoga gani? Bwana Yesu asifiwe sana. If the master, kama master yuko ndani ya ile chombo, saa ingine kuna wale watu hupigana wanaitwa wrestling pale.
Amina.
Wale watu wako na nguvu sana, na kwa sababu saa ingine anaweza tembea na kamtu ambako hakana uwezo wa kupigana, lakini kanajua niko naye mtu ambaye hako na uwezo wa kuangusha hata lijitu likubwa. Bwana Yesu asifiwe. The same applies to us.
Amen.
If we have Jesus in us, haijalishi ni mambo gani ambayo unayapitia katika maisha. Unaweza kuwa mahali hapo unaita Mungu, unamuuliza Baba, uko wapi katika hali hii? Uko wapi? Uko wapi ewe Mungu wangu? Maana ninaangamia. Yeye yuko karibu na wewe, atakushika mkono na ataweza kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sijui ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo. Sijui ni nini ambacho kimekuwa kizito katika maisha yako. Sijui ni nini ambacho kinakupatia hofu. Unaona mambo ni kama inaenda kuharibika, ndoa yangu ni kama inaenda kuharibika, watoto wangu ni kama wanaenda kuharibika. There's answer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kubali uangamie. Utakapomwamini hata kubali uangamie. Hebu soma katika kitabu cha Maombolezo 3:22 mstari wa 23. Maombolezo ama Lamentation 3:22 to 23.
Maombolezo 3 22 hadi 23.
22. 23.
Nitasoma. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ndio.
Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yeye ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii. Hatutaweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana huruma zake na rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimtie mtu moyo asubuhi ya leo, mtu ambaye anapitia katika mazito katika maisha yake, mtu ambaye anaona shaka, mtu ambaye anaona ni kama mambo inakwisha.
Amina.
Nataka nikutie moyo siku ya leo. Wakati mwingine tunaweza ona Mungu ni kama amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuita tunaona ni kama amenyamaza, lakini hajamenyamaza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huu ni mtihani tu ambao unapitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mtihani tu, anataka akupeleke katika level nyingine, na tuko katika darasa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo umepitishwa katika mtihani na umefaulu, unapelekwa katika daraja nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu hata uangamie, provided unamwangalia yeye peke yake. Kama vile Musa alimuinua yule nyoka jangwani, na yeyote ambaye aliyepitia shida akaumwa na nyoka, wale nyoka walikuwa pale, akiwa anamwangalia yule nyoka wa shaba aliweza kupona. Hivyo hivyo mwana wa Adamu Yesu Kristo, tunapomwangalia pale msalabani, yale yote alitenda katika maisha yetu, tutaweza kupona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haijalishi ni nini, hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake, hakuna jambo ambalo ni nzito kwake. Ni wewe tu umuite, muite naye ataweza kuitika, akuonyeshe mambo makubwa na magumu ambayo huyajui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maombi yetu na imani zetu zinaweza kumwamsha. Haleluya.
Amina.
Tukamuita, anataka tu muite, si eti amelala. Anaweza kuwa ameonekana amelala, lakini bado anaangalia, je, imani yako iko wapi? Amen.
Amina.
Ukaona kumenyamaza, lakini Namna gani? Maana watu wakati mwingine tunapopitia mashida tunaanza kuangalia solution mahali pengine, tunatoka katika kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatafuta vitu ambavyo vitatuletea suluhisho haraka, ndio sababu watu watakimbilia wapewe vitambaa, wapewe maji, wapewe vitu kama hizo, lakini nje ile maji ikiisha inakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kile kitambaa kitakuja kichakae na kiishe. Haleluya.
Amen.
Zile fagio utapewa ufagie na itakuja kuisha, na yule mtu utamuona tena. Haleluya. Wacha tuweke imani yetu kwa Mungu ambaye yeye yuko pamoja nasi. Yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiweka imani zetu pale, ataweza kuingilia katika shida zetu, ataweza kutuokoa, anatembea na sisi, anaishi pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe sana.
Amina.
Kwa hivyo tunapoingia katika kile chombo na Yesu, tunamaanisha nini? Tunapatiana mambo yetu yote, tunamwangalia yeye peke yake. We give our rights to him to control our kila kitu. Yeye anakuwa control ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuwa control ya maisha yetu tunapojipeana kwake katika kile chombo, akituambia, maana yeye ndiye aliwaambia twende ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu alituambia, aliwaambia waende huko, walijua huyu is the master and the controller of everything. Alijua pengine kuna hatari, alijua, lakini alikuwa anaangalia watu imani zao ziko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. The same applies to us.
Amina.
Unaweza kuwa unapitia katika hatari asubuhi ya leo, muhusishe Mungu, muite naye ataweza kukuitika, na haya mawimbi hayatakaa maisha. Haleluya, hayatakaa maisha, lazima itakuja kuisha siku moja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tu itakuja kuisha. Hiyo shida uko nayo haitadumu milele. Muite tu naye atakuitika. Utakuwa na ushuhuda wa kusema nilipitia haya, angalia sasa niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatengeneza ushuhuda wako. Kuna mwimbaji akasema Mungu anatengeneza ushuhuda wako, siku moja utafurahi sana. Tena anasema sana sana na sana. Haleluya.
Amina.
Tena utafurahi sana na sana na sana, lakini ni yule mtu ambaye amemuhusisha Mungu katika maisha yake, katika hayo mawimbi unayoyapitia, hicho chombo ambacho uko ndani yake hakitaweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. He is the creator of the universe. He created the world. Ali create everything. Na chochote kile kiko duniani lazima kinamtii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinainama kwa sababu yake. Hata sisi tunainama. Tunamuinamia yeye. Haleluya. Maana hata sisi tumeumbwa kwa mfano wake.
Amina.
Yeye ndiye alituumba. The nature obeys him and it obeys him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na inamuinamia. Kwa hivyo anaweza kucontrol chochote. What are you passing today? Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Ni nini ambacho unakipitia wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui ni nini unachokipitia, lakini wewe mwenyewe unajua, pengine katika mwili wako, pengine katika imani yako, katika ulimwengu wa kiroho, sijui ni nini ambacho unakipitia, lakini muhusishe leo, muite, mwambie ingilie kati katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye ataweza kuingilia kati na utaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utaweza kupona kwa sababu yeye aliahidi hata kuacha kamwe, yuko pamoja na wewe. Haleluya. Unaamini ya kuwa Mungu yuko pamoja na wewe? Basi kama unaamini, basi hicho ambacho unachokipitia, jua ya kwamba yuingilia kati na atafanya njia mahali panaonekana hakuna njia. Mungu atubariki na abariki neno lake.
Amen.